Moja ya swali ambalo nimekuwa naulizwa ni kwamba je, mimi ambaye nipo nje ya Marekani nikifunga ndoa na mtu ambaye anaishi Marekani lakini mtu huyo ana green card, taratibu zake zinakuwaje? Je, taratibu ni sawa na muda wa kuprocess mimi kuja Marekani utakuwa sawa kama vile kwa mtu ambaye ni raia wa Marekani? Jibu ni kwamba wote raia wa Marekani na mtu ambaye ana green card kwa Marekani wakifunga ndoa na mtu ambaye yuko nje ya Marekani wana uwezo wa kumfanyia kitu ambacho kinachoitwa sponsorship, yani kwamba wanakusaidia wewe kuweza kuungana nao nchini Marekani na utapewa green card, yani utakuja kuwa permanent resident wa Marekani. Lakini kuna utofauti wa muda kwamba priority kubwa anapewa mtu ambaye ni Marekani, kwamba raia wa Marekani akifunga ndoa na mtu ambaye yuko nje ya Marekani, muda wa kuprocess inaweza ikachukua ndani ya miezi 6 mpaka akapata green card, au ikazidi miezi 6, lakini haiwezi kuzidi mwaka mmoja. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini mtu ambaye yupo katika permanent residency status, yani green card holder, inachukua muda mrefu kidogo. Ninaposema muda mrefu kidogo, unaweza kufikia mwaka mmoja maximum mpaka miaka 2 utakuwa umeweza kuja Marekani, na ukifika hapo utapewa green card moja kwa moja. Huo ndio tofauti mkubwa sana wa hivi vitu viwili. Haina maana kwamba ukiwa na mchumba mwenye green card basi uachane naye utafute ambaye ni raia wa Marekani. Sio maana yangu ni hiyo, ila lazima ujue tu unapokwenda kuomba inabidi uwe mvumilivu kusubiria muda uweze kwenda kama unavyotarajiwa.